Rebeka saha na mimba jo alifanyaka 20 ans ya sterilité. Saha na mimba alikuwa anasikia problème. Mais sana pata mimba après Isaki kumwombea, njo anaanza sikia mubaya. Si njo nimebambia manake sa mtu iko na kitu kia maana njo vita inasimamaka. Mesali anza sikia usumbufu, hakupenda atunze usumbufu kuutafuta madawa au aseme acha nipiganishe hiki kiko anisumbua. Ah ah. Akaenda tafuta Mungu, akaenda ita Mungu, njo Mungu akamfunulia mzuri zaidi juu ya kenye kiko mtumbo yake. Kwe tunashindiaka ni saa tunapata vita, tunapenda tujidefendre. Usijidefendre muvita juu hauna nguvu yenye kutetea, lakini endea source mwenye vita, njo mwenye uendee atakuwa na kutetea na atakuexplique zaidi. Na kuko vita ingine unapitiaka haiko bulozi, hapana, lakini ni ile charge spirituelle yenye iko muwe njo inaleta magumu fulani. Kuko carence zingine, mkubaliane na mimi, unaweza kuwa crise haiko juu walifunga pesa yako, haiko juu kuko mtu alienda kuuloza akafunga au kubafumu akafunga pesa zako, hapana. Lakini Mungu analeta ile crise juu iko na kuprepare ku kitu ya kabambi yenye kesho itakutia muraha yenye iko ya saa zote. Bwana asifiwe. Alosa Rebeka anaenda consulter Mungu, njo Mungu akamwambia, no, mtumbo yako muko taifa mbili njo zenye ziko napigana juu ya ukubwa, lakini Mungu akaambia sa Rebeka, mdogo njo mwenye atatawalaka mkubwa. Amen, amen. Njo kwenye Jacob alitokea hapa. Mkomba yabo banaanza pigana mtumbo, biko na pigana, biko na pigana. Yakobo akashindwa mtumbo. Grand frère yake Esau akazaliwa wa kwanza. Na sana zaliwa, dunia ikapatia Esau jina ya Esau juu ya cause mbili au raison mbili. Ya kwanza ni juu alizaliwa wa kwanza. Ya pili ni juu ya vyenye vilikuwa kwa mwili yake. Alizaliwa mtoto lakini manyoya inayala mwili yote, ndio maana bakamuita Esau. Maana ya Esau tu inamaanisha mtu wa manyoya. Tuko pamoja? Yakobo yeye sana zaliwa kakia na bana talon ya ndugu yake, kisigino ya ndugu yake. Alafu batu bakaelewa hii kubana kisigino ni ujanja, na njo bakamuita mujanja. Njo kwa jina ya Yakobo ilitokea. Bakamupa jina ya mubaya. Meangalia, habampatie jina yenye nalingana na destiny yake. Watu wanapatia jina ya Yakobo jina ya mubaya, lakini Mungu yeye haone ile yenye biko naita mo Yakobo. Acha watu bakuite gisi wanataka, lakini Mungu wa hii agano ya Jehova Nisi iko na jina yenye ana reserve juu yako. Na ukitaka uende mbali, usitake watu waelewe maisha yako. Watu wabangeelewa Yakobo, ndio maana balimuita Yakobo. Kumbe Mungu hamuone Yakobo. Mtu mmoja nipe amena, nifungule kidogo. Ndio maana mtangalia mu Genèse 32, aye Mungu anauliza Yakobo, jina yako nani? Eske Mungu anasababu jina yake? Kanisa, Mungu anasababu jina ya Yakobo? Oh, hamuko na mie. Nauliza, Mungu alisababu jina ya Jacob? Sana mwambia biko napigana ile usiku mpaka kucha. Malaika anamwambia ni malaika, lakini Mose chapitre 12 verset 4 inaonesha kama ule malaika ni Mungu mwenye Jacob alipiganaka naye. Tuko pamoja? Sasa muile kukucha unapambazuka, malaika anamwambia niache niende juu, inapambazuka. Malaika Yakobo anamwambia sitakuacha usipofanya nini? Usiponibariki. Sikia yenye malaika anamwambia jina yako nani? Eske Mungu anasababu kama Yakobo jina yake Yakobo? Ni juu Mungu alikuwa anajua bali kuita Yakobo, ile ni jina balikupatia juu ya gisi baliono na zaliwa, ni jina ya kudunia. Lakini mbinguni hatukujuake kujina ya Yakobo. Mbinguni tuko na identite yenye tunajua juu yako wewe. Njoo akamwambia jina yangu Yakobo. Mungu akamwambia hautaitiwa tena Yakobo. Mterme ingine jina ya dunia, mie Mungu mimi nakia ivuta nilete jina ya umungu. Nitabiria na nitangazie mtu mmoja hii Magharibi, Mungu wa Mtume Gabriel Tikiko iko na kufuta jina yote yenye dunia ilikupatia. Umaskini ni jina ya dunia, magonjwa ni jina ya dunia, esheke ni jina ya dunia, upangai ni jina ya dunia, machozi ni jina ya dunia, mateso ni jina ya dunia. Mungu iko na kia badilisha ile jina na anakukole nouvelle identité. Unanipa amena? Mungu wa baba yangu akupatie jina mpya kwa jina la Yesu. Unavyosema amina zaidi, Mungu. Kumbuka wakati mwa hivi magonjwa ilikukamataka, uliona magonjwa kawaida, lakini kwa mwingine ilipataka ikamuua. Wewe Mungu akakuchunga. Hata kama Mungu hayakujibia kwa mahitaji yako, lakini kameme kwa kenye Mungu alishafanya juu yako. Hata kama Mungu hayakufikisha kwenye alikuambiaka, lakini kuko tuka kitu kenye Mungu alishafanya. Nadhani baba ishaka tuambia hii neno, nirudilie. Leo nadhani naisha panda, bali tuambiaka pumuzi yetu tunapumuaka. Mwanadamu par jour anakonsomaka 20 000 litres ya oxygène. 20 000 litres par jour. Maintenant, ku hôpital mbele na vitu vya panda, litre moja ya oxygène balikuwa na facture $20. Ukifa 20 fois 20 000 inaleta ngapi kwa ni basomi? Pas moins de 400, pas moins plutôt, nafikiri ni ma 400 000 dollars. Si njo vile 400 000 dollars par jour. Maana njo yenye Mungu anapaswa kuwa anatulipisha, ingelikuwa anatulipisha kapumuzi yenye tunapumuaka tu par jour 400 000. Ukikamata kama un jour ni 400 000 dollars. Ukikamata fois 365 jours 400 000. Ukifanya tu kwanza fois 100 ku 400 000 inakuwa plus nafikiri ya ma 40 millions. Tuko pamoja? Kisha ukamate 40 millions de dollars uife kwanza fois 3, maana inakuwa combien? 120 millions. Kisha ukamate 40 millions uimultiplie fois 65. Utaona makuta zapata zenye Mungu anadepensaka par an juu ya kila mmoja wetu. Ile ni mwaka moja. Kisha sumu sumu mwako na ikuza letu ya bakongomani, uko we na bwanako na mshazala batoto 10. Maana muko watu 12 munyumba moja. Kisha ufanye ile ma millions zapata pale fois 12, muone mumwaka kunyumba yako tu Mungu anadepensaka ngapi. Itakuwa mamiliari, haitakuwa tena mamilion akose. Itakuwa njo mangapi? Mamiliari par an. Kisha ukikamata ile mwaka moya munyie wote, uanze fanya kila mtu na miaka yake. Wewe kama uko na 30 ans, ukamate zile zenye ulipata par an fois nombre ya miaka yenye uko nayo, uone ni deni ngapi Mungu angekulipishaka pumuzi, ungekuwa na mlipo. Wewe mwenye mkonte yako hamuna hata na $10, me mwake na ishaka Mungu vraiment hana roho mzuri na mie, pengine biko naendelea mie sipate. Weye Mungu angekwambia lipa tu facture ya pumuzi. Ile ni pumuzi tu, haiyakuwa juu ya sante. Kuko kiungo ukipoteza mumwili yako haitapatikanaka tena. Ukifanya aksida mgulu yako ikatike, hautapata ingine mgulu original, haitakuwaka. Mais vile vyote Mungu anafanya juu yako. Me mwanadamu ni kunungunika tu. Paka hapa Mungu siaona anafanya kitu. Vraiment Mungu, ona Biblia nasema umbu aliye hai ni bora kuliko simba aliyekufa. Kama ungali naishi, shukuru tu Mungu kwanza kwa ile pumuzi. Hii juma nataka tuelewe importance ya kushukuru Mungu. Hata Mungu ayanitendea kama ngali na niacha mzima, na mshukuru tu. Uliona hii mwaka ba mingi bamekufa. Hii Goma yetu sumu inatuzunguruka, volcan inatuzunguruka, mikrobe ni za mingi sana, magonjwa ni za mingi sana.
Kuko wengine habakutegea supu, meko mwenye tu anakuchukiaka, iko tayari kupana hata 5000 francs juu bakupige masasi, lakini unapitaka na Mungu anapiga upofu ba adui yako. Uko na droit, uko na plutôt uko na devoir ya kuambia Mungu merci. Huyu Mungu wa Jehova Nisi bila kutuchunga, eske kama tunaishi leo? Mungu anaambia Yakobo, panda sasa Bethel. Hamwambie panda tu juu aende ikala. Mimi amwambia kumbuka kama mimi nakurudisha Bethel, ni juu nilikupitisha pale, ulipita pale na uko nakimbia. Maana yake Mungu amwambia kumbuka conflit yenye niliresoudre juu yako. Unajua bangapi wenye Mungu anakuepushaka nao? Siseme vingapi, bangapi. Kuko mwanachekana weye, meno ni ya mweupe, lakini roho yake kuwa noire juu yako. Unakula naye na iko asema huyu ifo akufe. Kuko wengine Mungu angekufungula macho uone wenye unacheka nao, ungeelewa kama Mungu ushukuriwe kwa kunichunga. Tuache kwanza ile ya kusema oh bakutusema mubaya. Kuko mwingine akuseme mubaya, yeye odela kusema mubaya anataka tu ukufe, kuishi yako inamkeraka. Me Mungu anakukinga na ule me mtu mwe hana reconnaissance. Mungu alishanifanyizia nini? Ni sawa watoto ya Israeli. Batoto ya Israeli Mungu anawavukishia bahari ya Shamu, anawapasulia bahari ya Shamu. Habajue ilipitikana kae. Hii juma nafikiri Elisha nisema iko inexplicable. Hauwezi niambia fimbo haieneze 1 metre inaweza fungula kilometre ya mamai, makilometre ya mai. Habisikilike. Mungu anapasula mai. Israeli wanaona njia iko wazi, banaanza vuka. Wopeke saba navuka, Farao anawafuata. Mungu anamaliza mtesi wao. Mtesi mwenye alibatawala, alibasumbua pendant 4 siècles na décennie tatu yulu. 430 ans biko nateseka. Saba navuka de l'autre côté, Farao amekufa, bakasifu Mungu. Mekufika mu desert, ikafika wakati banaanza kosa mai, banaambia Musa, ulituletea nini huku? Tena banalia vile juu ya nini? Kuko watu benye Mungu yeye pekee anaonaka, ni juu tu basi ni Mungu, Mungu yeye pekee anajiuliza vraiment, huyu naye anaweza sema vya hivi. Huyu naye anaweza lia. Huyu naye anaweza ona musie sie wote hapa kuko benye hatuna droit ya kulilia. Juu Mungu atende asitende anabakia Mungu. Me vyote vyashafanya juu yetu ina prouve tu deja kama ni Mungu kwetu. Sikia venye wanaambia Musa, Mungu yuko abashushia makae kwale. Tena hapana zinatoka mpori, zinatoka mbinguni. Manake mterme mengine muumbaji ya Mungu, Mungu alionaka kuko chakula yenye ndaweka mbinguni na kuko nyama zendaweka mbinguni juu ya kukiaka tu répondre ku probleme ya batoto ya Israeli mdesert. Anabashushia maana na anabashushia kwale, banakula nyama na mikate zenye hawawezi weze expliquer ni nini, banasikia butamu. Ona maana ya maana njo kusema nini hivi, njo nini hii. Maana juu ya butamu ya ile mkate bakakosa baite njo bakaanza jiuliza nini hii, njo maana ya mana. Njo maana ya mana. Nini hii? Njo nini hii? Banakula nyama. Me bakaambia Musa, tunachoka ile manyama na mamikate. Kisha omata wangesema wanachoka, Mungu atupatie vingine. Me bakasema tunakumbuka matungulu. Tunakumbuka matungulu yenye tulikuwa nakula Misri. Mnaona watu? Vraiment. Kwa nyama iko ukumbuke matungulu. Ile matungulu utaikulishia nini? Bakakumbuka makonkombre, bakakumbuka maonyo. Onyo ni chakula yenye inaweza kushibisha. Pali bakumbuke hata kwenye Mungu alibatosha. Banakumbuka vitu ya ovyo. Njoo wale watu ya leo sasa.
Akipitia tu ka probleme kadogo, anasababu uzuri yote na wema yote ya Mungu kwake. Semi iko saa Mungu anisikia yake kweli. Leo njoo nisema Mungu akusikia yake. Na hii maisha yako tu unaishi, hata unakulaka chakula yenye haiyakuwa ya roho yako, meona ipataka. Kuko wengine biko naitafuta wanaikosa. Narudilia, banaitafuta na wanaikosa. Kuko mtu huko nenda kutana, ingia kwa internet, uingie mapei za njala, uone mafoto za watu kwa julizo, huyu ni mtu. Donc unaonaka tu ni skelete yenye navala ngozi. Skelete yenye navala ngozi. Aki Mungu tu anamwachia pumuzi. Mewe na hii sante yote ase vraiment Mungu iko na roho mubaya kwangu. Kumbuka kwenye Mungu amekutosha. Na siku utakumbukaka kwenye Mungu alikutosha, hautatiaka fiere kuyenye uko navyo. Hatakasema siwezi fanya kitu juu ya Mungu, juu hayanifanyizia kitu. Courage. Hii miaka yenye uko nayo Mungu hayakufanyizia kitu. Kila mtu iko, mtu yeyote mwenye iko hapa, iko tu na témoignage moya yenye akisema Mungu alimtendea, tutasema kweli Mungu ni mkubwa. Me wengine hapa wanasabwaka vyote vyenye Mungu alibafanyizia. Sasa note bien, hatari ya kutokuwa na reconnaissance kwa Mungu, Mungu anakuimaka Kanana. Wakati utashindwa kuwa reconnaissant kwa Mungu, Mungu anakuima Kanana. Bale wote walikuwa nasumbua mu desert, habakuonjaka terre promise, balishiaka mu desert. Haiko tu juu ya moyo mgumu, lakini pia juu ya kusahau kwenye Mungu aliwatosha. Hakuna kekinakwazaka Mungu sa vile mtu asahau kwenye Mungu alimtosha. Kwa nakumbuka, gusa jirani mwambie kumbuka ulikuwa kae. Kuko mwenye alikia hapa Mjehova Nisi, hali haiko. Hana kabisa maisha. Me pole pole tu Mungu wa Apotre Gabriel anaenda kwa msaidia, maisha inaanza kuwa bien. Leo sasa inakuwa bien, bakimwambia Mungu tumfanyizie hivi na hivi. Ile Mungu kwanza ishanifanyizia nini? Tuache ile maisha. Leo mimi napenda nikupatie hii conseil juu wakati yangu inaisha. Nikwambie kama Mungu aliambia Yakobo panda Bethel, maana alitamwambia kumbuka kwenye mimi nakutosha. Nataka leo kukuya hii juma tukumbuke kwenye Mungu alitutosha. Nimalizie kusema tulianza mwaka mu 2023. Même si Mungu alikuambia vitu haviyatimilika, lakini kumbuka hata madega za pata zenye ulipitia Mungu akakuponyola wewe pale. Kumbuka hatari za pata ulipitia, Mungu akakuponyola pale. Kumbuka hata zambi za pata zenye ulifanya, lakini kwa rehema za Mungu akakuacha mzima. Nakwambia hii mwaka nabe wanaomba sana wamekufa. Nabe wanachunga utakaso kujidia wamekufa. Wewe na ile uchafu yako Mungu tu anakuacha. Kuwa tuna roho ya reconnaissance kwa Mungu. Useme Baba, mbele mwaka ifike mwisho, mie ndakujengea madhabahu na kusema ushukuriwe Bwana kwa yote. Magharibi ya leo Bwana tusaidie. Mimi sisemi atubariki, mimi nasema tusaidie, atupatie conscience ya kuelewa kama kwetu tunatoka haiko nguvu zetu ndio zinatufikisha kwenye tuko leo, lakini ni Mungu mwenye anatufikisha kwenye tuko sai. Bwana tutendee mema.